Thank you so much, my bishop, the director, all protocols observed, na students. Bwana asifiwe. Salimikeni, Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Reverend Joy Benson na hudumu pale JCM Church. Ya kwanza ni kufikisha salamu ya wana JCM. Mmepokea salamu zetu? Mmepokea? Wanatuwatch pale JCM TV na walisema tukikuja huku tusalimie watu wa Kiharu. Mungu awabariki. I have a Bible verse na nataka tuiseme pamoja. Sawa? Aya, Second Peter 3 to 18, it says, may I grow in grace and knowledge that comes from our Lord Jesus Christ. So whenever you're going to class, whenever you're taking exam, unakaa chini unakumbuka hiyo Bible verse, si ndio? That is, you declare and proclaim the grace and the knowledge that come from God. Ndipo ambapo unafanya your exams, unapita, unakumbuka kile ambacho ulifunzwa shule, si ndio? Pia pale JCM inakuanga mwavuli ya kampuni mingi sana na a lot of foundation. Sasa mimi pale nimesimamia Sympathy Hands Foundation. Pale tuna deal na watoto ambao wako autistic na cerebral palsy. Mnawajua? Wako kwenye vijijini. Sasa tutaanza hiyo shughuli ya kuingia na kujuana na watu wa Murang'a kwa sababu hatujai kuja huku medical camp. Tutapanga tukuje tujuane na wao ndipo tuweze kusaidia hao watoto, Bishop na yeye akiwashikilia side ya education, si ndio? Also tumeomba medical camp kwa sababu kuna yenye tulikuwa tumepanga pale Murang'a. Sasa sijui ni director watakaa chini na mama mazingira watupe location ambayo tutakuja Murang'a as a general, si ndio? Thank you so much. Thank you so much, Madam Jackie and Mr. Shomba, for even feeding a lot of kids today. I know you are watching. Na mjue mahali ambapo hiyo unga imetoka. Mungu awazidishie na apanue Joy Millers Limited kwa sababu mmesimama na neno la Mungu na mmesimama na our bishop. Mungu awabariki sana.
Hivyo ndivyo wanaongeaga usiku, amka ukule chakula, chakula yako imeiva. Amka uoge. Sipendi kwanza hiyo amka uoge. Mwanaume atakaye kuambiwa amka uoge, na ni mtu mzuri. Lakini kuna siku tulikuwa tumekosana. Nilikuwa nimelala, akaniamsha nikunywe dawa za kulala. Sasa namuuliza, nilikuwa nimelala, unaniamsha nikunywe dawa?